Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Penzi lao linazidi kuwa la moto, penzi lao linazidi kukolea nazi kila itwao leo. Na hapa tunavyozungumza kwa sasa hivi ni kwamba kumeweza bwana kuibuka na siri nzito ambayo watu wengi tulikuwa hatuifahamu, lakini mimi kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa 2gether Online, wanaofuatilia point to point, kipindi ambapo Kajala Masanja alikuwa anaposti picha hizi na video tofauti tofauti akiwa katika kwenye moja kati ya sehemu ya bata ambayo ilikuwa inaitwa Sevo Wildlife, iko kule Arusha. Niliweza kuambia kwamba bwana Kajala Masanja inawezekana akawa na Harmonize nyuma ya kamera kwa sababu chakula ambacho kilikuwa kinawekwa pale mezani kilikuwa ni kingi sana. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza kama Kajala yuko peke yake hiki chakula chote anakimaliza kweli? Lakini vile vile tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Kajala Masanja alikuwa anajiachia kwenye kitanda pia. Aliweza kuposti picha moja hivi ambapo alikuwa kwenye kitanda, lakini alivyokuwa amelala, kwanza kwenye kitanda kulikuwa na mito miwili na sehemu ambayo alikuwa amelala mwishoni mwa kitanda, lakini huku mwanzoni amepacha wazi, alafu na ule mto upo. Kwa hiyo hicho ni kitendo cha kuonesha kwamba hapa kuna uwezekano kwamba kuna mtu mwingine ambaye anakuja kulala hapa mwanzoni, kwa sababu haiwezekani kama mtu uko peke yako ushindwe kulala katikati ya kitanda ukalale mwishoni kule mwa kitanda. Kwa hiyo hiyo pia ikawa ni sababu ya kutuonesha kabisa kwamba hawa watu watakuwa pamoja wawili. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti na kusema kwamba oh, nimeambiwa, nimesikia kwamba bwana mpenzi wangu yuko vacation huko kwenye Save Wildlife anakula maisha. Anasema wewe endelea kula maisha, it's your time. Unaona bwana, kwa Harmonize akawa amechenga kinamna hiyo kwamba amesikia, amepewa taarifa na mtu kwamba Kajala Masanja yuko huko anakula bata la hapa na pale. Kwa hiyo kumbe walikuwa wote bwana, walikuwa wote wanakula bata kule, na jana ndo Kajala Masanja akaamua kutuonesha live kwamba bwana walikuwa wote kule, walikuwa wanakula maisha. Sasa baada ya hizo picha kuwa zimepostiwa, huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Mondi yeye maugumu anayamaliza wapi jamani? Kwa yeye Mondi maugumu yake anayamaliza kwa Zuchu. Swali gani hili la kijinga kabisa? Zuchu upo? Hali hayupo. Mara unasikia anaenda sijui mara kwa Zanzibar anamaliza huko. Nasikia wengine ma video vixen wanakuja wanapandishwa mpaka kwenye ma Rolls Royce wanamalizana huko. Maugumu kwani? Jamani. Huyu akaja akasema kwamba si kwa bibie Wazenji. Huyu akaja akasema Mondi usikute hata eti anakulaga huyo huyo Kajala, usilete utani na utajiri mzee baba. Haya bwana, leti wewe unakuta anakula huyo huyo Kajala, usilete utani na utajiri. Kwa sababu kwamba mtu mzima anajizalilisha kweli, sijapenda. Kwa sababu kwamba acha makasiriko wewe, tafuta pesa kijana. Kwa sababu kwamba uache makasiriko, tafuta hela. Kwa sababu kwamba mchawi ni pesa tu mzee baba, hakuna mtu ambaye anazalilika. Kwa sababu kwamba kabisa hata hapo alipo ni njaa tu, aje ni muhonge crown tu. Mwingine akaja akasema kwamba tatizo ni wivu au nini? Anasema wacha Kajala afaidi hela za Makonde, wewe wako akijitahidi sana anakupeleka kidimbwi, kisha unaishia kula nyama choma basi. Mwenzako anapewa Range Rover na bado anapelekwa kwenye vituo tofauti tofauti vya kula bata. Kwa sababu kwamba Kajala ni mshamba na limbukeni na tamaa pia. Kwa sababu kwamba mbona makasiriko sana, ulitaka ukalale wewe kwenye hicho chumba cha milioni 2 kwa siku moja? Kwa sababu kuna mtu aliweza kuelezea kwamba bwana pale kwenye Save Wildlife pesa ambayo inatumika per one night ni zaidi ya dola 1,000 ambayo sasa na milioni 2. Kwa hiyo ni pesa kubwa sana. Ndio maana sasa watu wanasema kwamba hapo Kajala Masanja akitoka kwa Harmonize lazima awe jamaa kidogo ameyumba kiuchumi, kwa sababu nasikia tena bado kwa anafungulia maduka mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni Paula anafunguliwa duka hivi karibuni, na hata kule Takeo alikuwa ameenda kwa ajili ya kufuata mzigo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo mwamba design kama pesa inamtoka, pesa inatumika na pesa ilitafutwa ili itumike, au sio? Wanasema kwamba tafuta pesa utumie pesa upate pesa nyingine.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mwingine anasema kwamba walijua watatrendi kama mwanzo, alafu Kajala kafanana kweli na huyo twiga. Huyu akaja akasema kwamba jamani, Kajala shemeji yetu mwacheni, kwa sababu kwamba si nilikwambia ukabisha kuwa hizo picha kampiga Harmonize, kwa sababu kwamba kuna mwanaume hapo anatamani yeye ndo au huyo twiga, kwa sababu kwamba Diamond afanye na yeye hivyo tu, atuoneshe mapicha ya mpenzi wake bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwani we hujui watu walivo wasiri? Kwa sababu kwamba mtajua mjui anayeteseka ni Juma Lokole, lakini Kajala Masanja pamoja na Harmonize kwao ni bulbul. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo, hatukujua kama tembo yupo. Huyu mwingine akaja akasema Harmonize huwa haachwi na mambo kama hayo, kwa sababu kwamba afu amsemagi jamani, kwa sababu kwamba alikuwepo wakati Kajala Masanja yuko zake bize kumlisha twiga, naye bwana Konde Boy aka Mr Koho Koho anasema kwamba Mibange yupo bize kumlisha Kajala Masanja. Kwa hivyo bwana Kajala alivyokuwa bize kumlisha twiga basi kwamba Kajala alivyokuwa bize kumlisha twiga, Harmonize alikuwa bize kumlisha Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba oh, sawa wanalisha twiga, ila mmeona nilichokiona mimi. Okay, good night jamani. Kwa sababu kwamba sasa unadhani hela ya kulisha twiga K katoa wapi zaidi ya Makonde kulipia? Anasema watu wana makusudi nyie. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani jamani, anasema kwamba Juma naweka wapi sura yangu? Sasa kwamba wewe ndio ulikuwa hujui, lakini watu wote tulikuwa tunafahamu lazima Makonde atakuwa hapo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Kajala Masanja mfupi kwa Harmonize na Harmonize ni mfupi. Anasema sasa hapo Kajala Masanja tumuiteje jamani? Kwa sababu kwamba yani mimi mwenyewe nimeshangaa sana, wametukomesha wambea. Okay. Kwa sababu kwamba ndo hivyo tumewanyoshea mikono sasa. Anasema kwamba du kweli bata watu wanakula pesa. Okay, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.